Siku mbili tu baada ya chama cha ODM kuwafurusha wajumbe waasi chamani, kiongozi wa upinzani nchini Raila Amolo Odinga sasa amelivalia njuga swala hilo na kusisitiza lazima wajumbe wote wadumishe nidhamu na heshima ndani ya chama chochote kile.
Vyama viheshimiwe. Respect for multi-party democracy. Vyama vya siasa mpaka viheshimiwe. Wewe kama umelichaguliwa na chama cha ODM, wewe umefunga ndoa na ODM kwa miaka 5. Utabaki ndani ya ODM, utatetea sheria ya ODM, utafuata amri ya ODM, mwongozo ya ODM mpaka baada ya miaka 5, sio? Maana yake wanachungwa ndio walikuchagua wewe. Kama ulichaguliwa kama mwana Wiper, wewe ni mwana Wiper. Kama ulichaguliwa kama mwana Jubilee, wewe ni Jubilee. Kama ulichaguliwa kama UDA, wewe ni UDA. Ford Kenya, Ford Kenya. Kama ulichaguliwa kama ANC, wewe ni ANC. Umefunga ndoa kwa miaka 5 mpaka fuate mwongozo na sheria ya hiyo chama. Lakini ikiwa kama wewe huko katika bunge au wewe ni MCA na wewe pale chama imetoa amri, imesema hii mswada inakuja kwa bunge, hii maneno inakuja kwa bunge, uchaguzi kwa bunge, sisi kama wana ODM tutapiga namna hii. Wewe huna chaguo lako mpaka upige vile ODM inataka. Hiyo ndio inafanyika hata katika House of Commons kule Ulaya, kule Congress kule Marekani, kila mahali ambayo kuna multi-party democracy, you must follow the party whip. Lakini kama wewe chama inasema hii mswada tunapinga, wewe unakwenda kuunga mkono, wewe umevunja sheria ya chama, unakuwa de-whipped. Unafanya nini? Unafanya nini? Sasa kama hawa chama imesema hii mswada ya kuongeza ushuru tunapinga, kama ODM tunapinga, kama Azimio tunapinga. Wewe ni mbunge wa Azimio na unakwenda kuunga mkono, wewe ni mpumbavu. Sio ni nini? Wewe ni nini? Chama ina haki ya kufanyia wewe nini? Kuchukua hatua ya adabu. Chama inaweza kuchukua hatua ya adabu. Wewe unatoka hapo unakwenda kufanya kitendo cha usharati, kitendo cha umalaya na ile chama ambaye ni dini yetu, ati wewe unakwenda kutafuta maendeleo. Maendeleo gani? Maendeleo gani? Wewe umekuwa malaya ya kisiasa, umekuwa mkahaba, umeenda pale kinyume ya vile wale watu wako ambao walikuchagua. Ati oh, mimi natafuta barabara, ati mimi natafuta sio hospitali, mimi natafuta nini? Hakuna barabara na kwenda kupata kwenye Ikulu. Wewe sasa umewacha msimamo ya chama chako, umeenda kwa upande kingine. Wewe mpaka uchukuliwe hatua ya kinidhamu. Chama ina haki ya kuchukuliwa wewe hatua ya nini? Ya kinidhamu.
Raila pia amekasirishwa na hatua ya polisi kutumia nguvu kupita kiasi na hata kusababisha maafa wakati wa maandamano ambapo zaidi ya watu 30 walipoteza maisha yao kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi.
So wananchi wakiona kama jamaa wamekataza kutoka, sasa wao wanachukua mawe wanarushia wale watu. Jamaa anarusha tear gas na wananchi anarusha mawe. Pili, anaanza kutumia risasi kupiga wananchi na risasi kama mtu anapiga swara. Shame on them. Shame on them. Sasa tuliwaambia, tuliwaelimisha kwamba kuna fujo mara mbili au kuna nguvu mara mbili. There are two types of violence. There's what is called oppressive violence and there's what is called defensive violence. Haya mawili si sawa. Offensive violence, yule askari anakuja kwako, anaanza kurushia wewe tear gas, alafu baadaye anaanza kupiga wewe na risasi. Hiyo inaitwa offensive, lakini ingine inaitwa defensive violence. Anakuja na tear gas, Anakuja na risasi, wewe unachukua mawe unarusha yeye, unajitetea, si unajitetea? Defensive violence. Defensive violence is not equal to offensive violence. Yule mtu ambaye anafanya anahatia, polisi ambaye anatupa tear gas na kutupa risasi kwa wananchi ambaye hawana risasi. Kwa hivyo hawa jamaa hawajaelewa haya. Ile nguvu ambayo wanatumia ni kama ile ambaye Bwana Smuts na Bwana de Klerk na wale wengine walitumia dhidi ya Afrika kule Afrika Kusini na wakashindwa, sivyo? Hata hawa watajaribu, watatumia hiyo nguvu yote, lakini mwisho watashindwa. Sio watashindwa? Shetani, shetani, shetani.
Kelly Chinedu Manobazu.
Raila alikuwa akizungumza kaunti ya Migori alipofanya mkutano na wajumbe kadhaa wa chama cha ODM.
Wamama musilale, mama musilale, bado mapambano, mapambano.